Kwanza kuna msemo mmoja hivi wa kisheria unatumika zaidi kwenye sheria kwamba you are innocent till proven guilty by the court of law.
Ndio.
Kwa hiyo unaweza ukawa accused, umetuhumiwa kuweza kufanya matendo ambayo ni utovu wa nidhamu, lakini hauko convicted. Ili uwe convicted lazima waende kwenye court of law, waende wakajiridhishe kwa kile ambacho kimetokea. So ukitazama zile video zinazomwonyesha rais wa TFF Wallace Karia pamoja na afisa habari wa Young Africans Haji Sunday Manara, unaona kulikuwa kuna damu kuchemka. Mchezo wa mpira wa miguu ni mchezo wenye feelings, ni mchezo wenye emotions, na wakati mwingine damu huwa inachemka, vinafanyika vitu ambavyo havipendezi kwenye macho ya kawaida.
Ndio.
Tafsiri ya kawaida ukitazama ile video, kuna overreactions kwa pande zote mbili. Ukimwangalia president, kama ilitokea yeye alikuwa provoked, kitendo cha kusimama na kwenda kati kama anakwenda kumtafuta mtu yapigwe masumbwi, na yeye ali overreact kwa kile ambacho kimetokea. Kama afisa habari alikuwa provoked to the extent ya kusimama na kuonyesha ishara ambazo hazileti picha nzuri na kuzuiliwa na moja kati ya viongozi wetu wa serikali, nayo pia haileti picha nzuri. Lakini uzuri ni mmoja tu, hili ni jambo ambalo limepelekwa kamati ya maadili. Kwenye mchezo wa mpira wa miguu, kamati ya maadili ni kama mahakama ya mpira, mahali ambako haki inakwenda kupatikana kwa mujibu wa sheria.
Ndio.
Kwa hiyo mimi nafikiri jambo liko mahala pake, halikuleta taswira nzuri kwenye mchezo wa mpira wa Tanzania, na kwa bahati mbaya zile video hazionyeshi sauti, video ambazo mimi nimepata nafasi ya kuzishuhudia kuweza kuona kinachozungumzwa, lakini kulikuwa kuna ishara ambazo tafsiri yake ambayo itakuwa very subjective, itadepend na mtu ambavyo yeye anaweza kutafsiri vitu. Kwa mtazamo wangu, hazikuwa ishara nzuri ambazo zimetokea weekend iliyopita,
Ndio, manake unamuona rais wa TFF ananyosha kidole hivi, ananyosha hivi yani na yeye ananyosha, na yeye sasa
lakini na yeye ananyoshewa yani. Yaani Yesu ananyosha na yeye ananyoshewa yani.
ananyoshewa na anazuiwa afisa habari, afisa habari anazuiwa sasa, sijui
Nadhani pale alitaka hata kupiga masumbwi yani kidogo eh? Damu imechemka yani.
damu ikichemka.
Lakini damu haikuchemka tu kwa Haji Manara. Damu imechemka pia kwa rais wa TFF Wallace Karia.
Kwa hiyo damu imechemka huku, damu imechemka huku.
Yes. Yes, huyu kama afisa habari kwenye ile reaction haikuwa inaleta tafsiri nzuri.
Kwa hiyo mzazi, tupime nani imechemka zaidi kwake.
Lakini kwa president naye namna ambavyo ali overreact mpaka kwenda kuzuiwa na watu, maanake what if wale watu wasingemzuia, nini ambacho kingeenda kutokea? Kwa sababu possibly alikuwa provoked. Lakini kwenye mchezo wa mpira wa miguu tunajua mtu ambaye huwa anajibu mashambulizi huwa anapewa adhabu kubwa zaidi kuliko yule ambaye alianzisha. Kwa hiyo mimi niliona kuna overreaction kwa pande zote mbili.
Sasa nani alikuwa anajibu mashambulizi?
Kamati ya maadili itakwenda kutusaidia hili.
Itatuambia, itakwenda kusaidia.
Hebu turudi hapa kwenye msingi. Rais wa TFF naye pia ni binadamu kama walivyo binadamu wengine, na yeye ni shabiki wa Coastal Union, amekuwa akijinasibu hivyo miaka mingi sana. Haji anajinasibu yeye ni shabiki wa Yanga, na hawa wote ni viongozi, lakini kwa levels tofauti ambazo Jeff anazungumza na mimi I respect. Tuje kwenye hii context. Tukianza kumhukumu Haji kwa historia tutakuwa tunamuonea, kwa sababu kilichompeleka kamati ya maadili ni kilichotokea weekend iliyopita Sheikh Amri Abeid, ndicho ambacho kimempeleka. Lakini tujiulize kama issue ni ya rais wa TFF Wallace Karia pamoja na afisa habari wa Yanga Haji Manara, aliyeenda kushtaki kwenye kamati ya maadili ni nani? Zikitokeza kesi hizi mara nyingi anayepeleka hiyo kesi kamati ya maadili huwa ni katibu mkuu, kwa sababu yeye ndio mtendaji wa taasisi na yeye ana jukumu la kulinda mpira wetu. So mawazo yangu tu kwa issue ambayo imehusisha watu wawili, we are not sure nani alikuwa chanzo, nani alimkosea mwenzie. Kwa nini kamati ya maadili isiwaite wote wawili? Kwamba hawa si ndio wamegombana, kama tunazungumza mpira wetu umeenda kuaibishwa Arusha, sosi ni hawa watu wawili. President alisimama na kutaka kwenda kwenye ugomvi, kwenye video inavyoonekana akaamriwa na watu, akarudi kukaa. Afisa habari na yeye alisimama kutoka kwenye kiti na kumnyoshea vidole na maneno ambayo Huwezi kuyasikia kwenye hizo video. Kwa hiyo mimi opinion yangu, kama tunataka kuulinda mpira wetu, kwa sababu hii ni issue ambayo imekumba watu wawili. Ukimwita huyu mtu mmoja ni kama tayari umeshamconvict kwamba huyu ndio amepelekwa kamati ya maadili. Kama hawa watu walikuwa wanapigana, ni kama walikuwa wanapigana uwanjani. Hawa watu wote walipaswa kuitwa kwenda kusikilizwa, kila mtu azungumze kile kilichotokea, then kamati ya maadili iende kafanye maamuzi.
Mimi Oscar, opinion yako
Unajuaje? Inawezekana labda kuna wito umetoka pia labda kwa rais wa TFF.
Ndio maana nasema kwa sababu wito wa Haji, statement imekwenda public. Hawa watu wameenda kuvutana, si ndio? Kama hawa watu wamevutana, ukimwita Haji, kwa sababu Haji atazungumza possibly nini ambacho kilitokea pale, akimhusisha pia rais wa TFF. Ndio maana naiona ina make sense kama wote wangeweza kuitwa kwenye kamati ya maadili, ikamsikiliza rais, ikamsikiliza afisa habari, then wakaamua.
mimi unachokisema Oscar ni kitu sahihi sana, lakini sio mimi sikuwa na opinion tofauti na wewe in the role ya watu wawili hapa, hapana.
Na
I was on the same point.
Mimi the difference ni kwanza kurefer kwamba Haji amewahi ana records ya kugombana na watu wengine wakiwemo waandishi wa habari ambayo ni kweli, lakini kilichomwita kamati ya maadili ni tukio hili.
No, katika hali ya kawaida
Yaani hawezi kuwa convicted kwa sababu aliwahi kugombana na Jeff.
mimi umeelewa, na mimi sisemi
Kilichotokea Arusha tafsiri yake ni kama ugomvi. Unaweza ukaweka kwenye tafsiri yake kama ugomvi wa hawa watu wawili. Kamati ya maadili ipo kwa lengo la kuprotect huu mpira wa kwetu. Ukimwita Haji peke yake kwenye kamati ya maadili, maana yake ni kama umesha mconvict huyu person, why not KARIA?
yani Oscar, hilo swali unaloliuliza ni very valid, lakini mind you hapa Haji amekutana na mamlaka. There's no way
Okay, kama sheria
mamlaka itamhandle leniently. Yani haipo hivyo, hawatomhandle leniently katika hali ya kawaida.
Jeff, unataka kusema kuna watu wapo juu ya sheria?
Hakuna mtu aliyeko juu ya sheria.
Twende sasa polepole.
Umeelewa? Lakini wewe mwenyewe pia unajua kwamba uhalisia wa dunia ni kwamba hiyo kauli ya kuwa juu ya sheria, as much as kwamba hawapo juu ya sheria, lakini wapo watu ambao wanaishi kama wako juu ya sheria.
Kama swali langu lile lile la msingi.
Ndio uhalisia wa dunia huo.
Sasa kama tuna chombo ambacho kinaenda kutoa haki, ndio maana nasema umetokea ni mvutano wa watu wawili. Ameonekana Haji amereact, ameonekana president amereact. Ndio maana president ameenda kuamliwa, ametoka kwenye kiti chake na yeye amenyoosha vidole. Kaonekana Haji kafanya the same. Kama huu tunauita ni utovu wa nidhamu umefanywa na hawa watu wawili, kamati ya maadili inamhitaji mtu mmoja?
Kwa kosa ni kunyoshiana vidole, kwamba mtu ukiwa rais wa TFF huwezi kunyosha kidole.
Nasemaje? Umemwona president anaenda kuamriwa, umemwona Haji anaenda kuamriwa.
Ndio.
Hicho ndicho ambacho kimetokea. Now we are not.
What if pale president alikuwa anamwambia tu Haji kitu kwamba kwa mfano wewe hutakiwi kuwa hapa, what if?
Mbona una assume what isiwe Haji alikuwa anamwambia bana tulia, ni sisi tunaenda kuwapasua hapa. Shida ilikuwa nini yani?
Hii ni namba 10 ya TVE mwanamichezo popote pale.
Kuna vyanzo ambavyo vinatoa taarifa.
Watu wote kama wameukosea mpira wetu, watu wote wameoverreact, waitwe wakasikilizwe, kila mtu apate stahiki yake.
Ndio. Sawa basi, hakuna shaka yoyote huo.